Roho wa Bwana njoo, Roho wa Bwana njoo, Roho nakuhitaji, Roho wa Bwana njoo, njoo Roho wa Bwana, njoo Roho wa Bwana, njoo unisaidie, njoo Roho wa Bwana, njoo mwalimu mwema, njoo mwalimu mwema, ukalifunze kanisa, njoo mwalimu mwema. Nataka mimi na wewe tuweze kukaribisha Saint Esprit. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha mahali hapa, kamata control ya kila kitu. Juu Yesu alituaidia na kakubaliana na wewe kuwa unakuja baki na sisi. So ninakukaribisha mara tena, sato alez mahali hapa. Voila, nataka nianje parcours ya ushuhuda yangu, na mimi najua kuwa maflesh de retour ziko tayari, maradari ya wachawi, walozi, watu wabaya wenye nia mbaya, wenye watataka watumie ushuhuda yangu kwa njia mbaya, wapo tayari wakisubiri nini tatoka ndani ya kinywa yangu. Ndio maana ninakuhitaji Roho Mtakatifu, kamata possession ya kila kitu, mie nisifanye kitu yoyote, we peke opere na ushuhuda yangu mahali itafika iweze kuwa msaada ya kutransform maisha ya mtu, ya kufungua maisha ya mtu na kumsogesha karibu na Yesu. Juu ndio objectif. Nataka nionyeshe ulimwengu wapi natoka, wapi nilipita, mabonde na milima, mpaka nikie kutanana na Yesu, mpaka leo nikie jikuta mahali niko. Oh, cher Saint-Esprit, usiniache kamwe, usiniache kamwe. Ninaomba hekima toka kwako, e Mungu wa Israeli. Gisi Salomo alikuomba hekima, Baba ninakuomba hekima. Baba ninakuomba sagesse. Je vous en prie, mon Dieu, mon roi le créateur. We mwenyewe ulinishikilia neema yako ya quatre dimensions, ilinikamatisha kunivukisha mahali singeweza kuvuka kwa akili zangu na nguvu zangu mwenyewe. Na ikiwa leo naruhusu niweze kushare na ulimwengu nini matendo makubwa ambayo umetenda ndani ya maisha yangu, Baba usiniachilie. Ninakusihi nipatie sagesse. Tia mire ya wasuja ya armée celeste iweze kuniproteger quatre coins yote, na ndani ya vyote uniruhusu Baba nizungumuze ukweli, nisikuwe mwenye kupamba maushuhuda juu ya leo kwenye niko, ama nisikuwe mwenye kusema sitasema hiki mtu fulani atasirika. Hapana, ushuhuda ya kweli napashe kuwe na watu ambao watashuhudia kuwa kweli ni kweli. Juu wengi wanakuwaka na kuraja kutoa maushuhuda zao, wakishaona mahali wanapatikana hakuna watu ambao wanawafahamu vizuri, ama wahusika ambayo watazungumziwa ndani ile ushuhuda hawapo tena duniani. Juu aweze kusema di n'importe quoi, hata uongo aweze kutia. Tia ukweli ndani mwangu, takasa, osha ulimi wangu niweze kusema kweli, na juu uweze kufungua mtu mmoja. Damu ya Yesu, damu yenye nguvu, osha, takasa. Baba unifinike, niwe invisible ya 100% kulimwengu wa giza, mais nikuwe connecté na trône yako ya grâce. Kama Davidi aliweza kujikuta mbele ya Goliata na akapata ujasiri ya kusema ule Mungu mwenyewe aliweza kunidelivre. Sasa nilikuwa nachunga kondoo na mbuzi ya babangu, aliniepusha na mikono ndani ya midomo ya urse ya wasimba ya manyama makali makali, iko na mie mbele ya Goliati.
Nitakuja kwake kwa jina la Mungu na nitamwangusha. Alikuwa na ile usuja, alikuwa na ile certitude juu aliangalia matendo makubwa. Mungu wa Israeli, hii jani nyimi naanja ya kushare ushuhuda yangu kwa ulimwengu mzima. Baba, ninaamini kuwa hutaniachilia. Ninaamini kuwa nitamaliza kwa amani na salama, na vita yote ambayo watapanga ndani ya ulimwengu wa giza haitakuwa na uwezo juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.